Kundi la HEZBOLLA la Lebanon limetoa taarifa ya mashambulizi makubwa ya maroketi na ndege zisizo na rubani zenye uwezo wa kujilipua zenyewe huko kaskazini mwa Israel. HEZBOLLA imesema kuwa wamewashambulia moja kwa moja wanajeshi wa Israel waliowekwa katika makao makuu ya kitengo nyeti cha kijeshi katika eneo la Ayelet Hashahal kaskazini mwa Israel. Shambulio la ndege isiyo na rubani ya HEZBOLLA lililenga kambi ya jeshi la Israel huko Ayelet Hashahal katika eneo la Upper Galilaya na kusababisha hali ya wasiwasi miongoni mwa wanajeshi. Ingawa taarifa ya HEZBOLLA imesema kuwa mashambulizi yake yamesababisha maafa na uharibifu mkubwa, lakini jeshi la Israel linasema ni askari wake mmoja ndiye amejeruhiwa vibaya na kulazwa hospitalini baada ya shambulio la ndege zisizokuwa na rubani. Katika picha zilizochapishwa na redio ya jeshi la Israel kwenye mtandao wa X, ving'ora vinasikika karibu na kambi ya Israel wakati wanajeshi wakijaribu kujificha huku wakipiga kelele na kutahadharishana kuhusu uwezekano wa ndege zisizo na rubani kuwaangukia. Jeshi la Israeli limetoa tahadhari katika eneo la Ayelet Hashahal likisema idadi ya ndege zisizo na rubani zinazovuka kutoka Lebanon zilitambuliwa, mojawapo ilikamatwa huku zingine zikianguka katika eneo hilo na kusababisha moto kuzuka. Katika taarifa yake, jeshi la Israeli limesema vikosi vyake vya ulinzi wa anga vimebaini mfululizo wa vitisho vya angani kutoka Lebanon, ikiwa ni pamoja na ndege isiyo na rubani ambayo iliidungua. Kuanguka kwa vifusi kutoka makombora hayo kulisababisha moto katika maeneo kadhaa ya kaskazini mwa Israel ambayo wazima moto wanafanya kazi ya kuuzima. Shirika la utangazaji la Israel Kan limesema moto huo ulikuwa upande wa milima karibu na kijiji cha Dishon, msitu wa Misgav na Ayelet Hashahal ambako HEZBOLLA inadai kuwa imeshambulia eneo la jeshi. Aidha, HEZBOLLA imetoa video mpya ya ndege isiyo na rubani ambayo inaonyesha maeneo nyeti ya Israel wanayotarajia kuyashambulia, ikiwemo maeneo ya kijeshi katika mji wa kaskazini mwa Haifa, wakati hofu ikiongezeka ya vita kati ya pande hizo mbili. HEZBOLLA ilianza mashambulizi katika kambi za jeshi kaskazini mwa Israel siku moja baada ya kuzuka vita dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 7, 2023 katika kile inachosema ni kuunga mkono makundi ya Wapalestina, huku Israeli ikijibu kwa kuvishambulia vijiji vya kusini mwa Lebanon na maeneo yanayokaliwa na HEZBOLLA. Mapigano ya karibu kila siku yamewalazimisha maelfu ya watu nchini Lebanon na Israel katika maeneo ya mpakani kuishi kwa wasiwasi mkubwa. Lakini ghasia hizo zimeongezeka katika wiki za hivi karibuni, hasa baada ya uvamizi wa anga wa Israel kumuua kamanda wa ngazi ya juu wa HEZBOLLA kusini mwa Lebanon wiki iliyopita. Siku ya Ijumaa ya Juni 21, 2024, HEZBOLLA ilidai kufanya operesheni kadhaa za kijeshi dhidi ya Israel, ikiwa ni pamoja na shambulio la ndege zisizo na rubani ambalo lilisema lililenga vikosi vya Israel katika kambi ya pwani upande wa magharibi wa mpaka na Lebanon. Marekani imeshinikiza suluhisho la kidiplomasia kwa mzozo huo, huku ikieleza wasiwasi wake kuhusu mashambulizi ya HEZBOLLA na kwamba haitaki kabisa kuona kuongezeka kwa mzozo huo. Hata hivyo, HEZBOLLA imesema itaendelea na operesheni dhidi ya jeshi la Israel hadi pale Israel itakapomaliza vita vyake katika ukanda wa Gaza ambao umewaua zaidi ya Wapalestina 37,000. Kiongozi wa kundi la HEZBOLLA Hassan Nasrallah amesema kwamba iwapo jeshi la Israeli litaingia vitani nchini Lebanon, kundi lake litatumia roketi zake na ndege zisizo na rubani kushambulia maeneo yote ya Israel na kuonya kuwa HEZBOLLA itapigana vita bila kujizuia na hakuna sheria na wala hakutakuwa na kurudi nyuma.
Nasrallah pia ametaarifu kwamba maelfu ya wapiganaji kutoka makundi yanayoungwa mkono na Iran huko Mashariki ya Kati wako tayari kwenda Lebanon kuungana na Hezbollah katika vita vyake na Israel. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.